Viongozi wangu wa chama, nikianza na naibu katibu mkuu Mheshimiwa Mpogolo, itikadi na uenezi Mheshimiwa Polepole, naibu waziri wa TAMISEMI, viongozi wote walioko hapa pamoja na madiwani wa jiji la Dar es Salaam, wassalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, ni furaha yangu kukaribisha wewe na ugeni ulioongozana nao, lakini heshima pia kipekee kuwakaribisha waheshimiwa mamea, wenye viti, wakurugenzi na watumishi mbalimbali ambao wametoka ndani ya TAMISEMI na wale walioalikwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Leo tumepata heshima ya wewe kutufungulia mkutano wetu, ambapo naamini kabisa yako mambo mengi yatakayojadiliwa na kuboresha na kuongeza tija katika ufanisi wa utendaji wetu wa kazi na hatimaye kuifikia ndoto ulionayo katika kipindi hiki cha awamu ya kwanza ya uongozi wako 2015 2020. Mimi sina mengi sana ya kusema. Nimefarijika tu kuwaona wageni wengi katika mkoa wetu, na kwa taarifa Mheshimiwa Rais, wengi inasemekana ni kwamba walishawahi kuishi Dar es Salaam au walishawahi kusoma Dar es Salaam. Na kwa sababu tuna kampeni yetu ya kujenga ofisi za walimu, sina uhakika kama wataondoka bila kuniachia mifuko ya simenti ili kuhakikisha kwamba elimu walioiacha hapa inaendelea kuimarika zaidi na zaidi. Mheshimiwa Rais, huu ndio moyo au tuseme ndio mishipa, tunaweza kuipa namna yoyote ile. Hawa ndio wanakusaidia wewe tukiwemo na sisi kufikisha ule ujumbe wa hapa kazi tu katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, hawa ndio wanaokutana na wananchi mmoja mmoja na kutoa taswira ya serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Rais, hawa ndio matumaini yetu sisi hasa ambao tunategemea kuongoza na kuchaguliwa tena 2020 kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama sehemu ya utekelezaji. Ni matumaini yangu ya kwamba mkutano huu utatusaidia sana kufika kwenye malengo ambayo wewe unayo. Lakini la mwisho ambalo ni kubwa kuliko yote, sipati nafasi ya kukuona kirahisi Mheshimiwa Rais kwa sababu una majukumu mengi na sisi tuna kazi nyingi. Wakati nasoma Biblia nikakumbuka kumbe dunia sio ya Mungu. Na ujumbe niliona ni vyema niufikishe kwako. Dunia hii sio ya Mungu. Ndio maana sisi Wakristo kwenye sala yetu tunavyosema Baba yetu uliye mbinguni, kuna kipengele kimoja watu wanasema ufalme wa Mungu ushuke. Maana yake tunaita system inayooperate mbinguni ije duniani. Na hiyo ni haki, uadilifu, uwajibikaji na mwisho wa siku kumsaidia yule ambaye hana sauti kuweza kusikika na kupata haki anayotakiwa kuipata. Nikuombe ufahamu ya kwamba unapambana na ufalme wa shetani hapa duniani, hawatakuunga mkono bali Mungu atasimama pamoja na wewe. Asante sana na karibu tena.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akitoa salamu za mkoa wa Dar es Salaam.